Hiyo waamuzi kwanza wapate mafunzo, alafu VAR itakuja baadaye. Kaduguda, una mchango wowote hapo? Mwanzo walituambia, alafu sasa hivi unakanusha.
Mimi navyoona ni kwamba VAR ni jambo jema, lakini kwa kifupi wenzangu wameshaeleza mambo mengi. Kinachoweza kuwa ni tatizo kwanza ni utamaduni wetu. Unajua haya mambo yanakwenda na utamaduni. Mbali na utamaduni, uwezo wa kifedha. Mbali na uwezo wa kifedha, sababu nyingine inaweza kuwa ni aina ya viwanja tulivyo navyo kama walivyosema vijana.
Ndio.
Kwa hivyo kuna matatizo mengi ambayo yanaweza kulifanya jambo jema likaonekana halina thamani iliyokusudiwa na likashindwa kufanya kazi kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo nadhani kuna kazi kwanza ya kufanya kuandaa haya matatizo, jaribu kuyaondoa. Halafu VAR ni jambo jema kwa sababu hii ni wanavyotafsiri ni video assistant referee. Kwa sababu lengo kubwa ni kuondoa makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Kwa sababu kwenye mpira sisi ni binadamu. Kuna watu, kwa mfano nikisema culture, yani utamaduni, ni kwamba anachezesha lakini ana mapenzi ya Simba, anachezesha na mapenzi ya Yanga.
Kwa hiyo hiyo ipo.
Ipo tena kubwa, sio kidogo. Ndio maana nasema utamaduni. Kuna wakati hata kama unasema ukweli, juzi nilikuwa na washauri Simba wafanye juhudi za kuweza kufikia hatua ya kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio.
Mtu mmoja akasema, wewe ulipokuwa pale ulikuwa umefanya nini? Sasa unashangaa mimi nikiwa kwa mfano Kikwete samesha kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo akiondoka asimshauri rais aliyopo afanye makubwa zaidi aliyoshindwa yeye. Kwa sababu sasa hiyo ni culture. Kwa sababu kuongoza kwenye eneo fulani, unapoondoka sio kwamba ugombane na yule ambaye amechukua nafasi yako. Ushauri mambo mazuri na una haki ya kushauri kama mwanachama na mtu mwingine. Lakini mbali na hivyo, na utamaduni wetu ambao unasababisha watu wengi tunakuwa na upeo mdogo, na kuna uwezo wa kifedha. Hizi timu kwa mfano, timu inapokuwa inakuwa bingwa wa Tanzania halafu inakosa nauli ya kwenda kushiriki kule ambako inatakiwa kwenda, bado ni tatizo. Ni jambo ambalo wakati mwingine linatia simanzi. Na kuwaje bingwa wa nchi au mwakilishi wa kombe la shirikisho anashindwa kusafiri. Kwa hiyo bado tuna matatizo kwenye uwezo wa kifedha, na ndio maana siku zote ninashauri Simba na Yanga zinaweza zikawa na komandi katika mpira wa Afrika kama zenyewe zitakuwa na pesa, mbali na wafadhili au wadhamini. Yaani zile pesa za sponsorship ziwe za ziada. Wao kama Yanga wana pesa yao, wao kama Simba wana pesa yao. Lakini ndio hivyo tunavyosema, kama mtu atakwambia wewe ulikuwepo ulileta pesa, lakini mimi nilikuwepo katika kipindi fulani.
Mimi cha kuongeza
Tunavyozidi kwenda mbele, watu wana advance, wanakuwa na mawazo yasiwe mgando.
Ndio.
Mawazo ya advance yaende mbali zaidi.
Peter na
Mi cha kuongeza kwenye VAR, mi nafikiri cha kwanza tulichelewa kuipata. Alafu tumeipata wakati ambao hatuko tayari. Hatuko tayari kwa sababu imekuja wakati sisi ni kama ghafla kwetu. Yaani wakati wenzetu wanaikataa, sisi ndio inakuja kwetu.
Ghafla bin vu.
Kwa kuna muda ambao ukianza kufikiria namna ambavyo VAR ikija itatenda kazi, ndio panakuwa na wakati mgumu zaidi. Kwa sababu VAR ni assistance video referee, si ndio?
Referee, yes.
Yani
Video assistant referee.
Video assistant referee, yes.
si ndio? Manake hii inamsaidia mwamuzi kukagua maamuzi ambayo pengine aliyafanya, akarejee kwenye video kwa kutulia zaidi ili yampe majibu sahihi kwa kile ambacho amekiatafsiri na aweze kutoa haki.
Na aweze kutoa haki kwa yule ambaye anastahili.
Lakini kwetu sisi hata kama ikiwepo, mtu atanyimwa haki tu.
Kwa nini wakati kozi zinaendelea, Peter?
Ndio maana nakwambia hivi, hata ikiwepo sisi mtu atanyimwa haki tu, kwa sababu sisi tuna mapenzi. Mpira wetu sisi kwenye timu mbili tu Tanzania. Yaani mpira wetu sisi uko Simba, uko Yanga. Hapo tu.
Lakini mbona zile timu zingine zina mashabiki?
Maamuzi ambayo yanafanywa Ndio maana nakwambia hivi, Esther Dijo.
Ndiyo.
Ukitaka kujua hili, timu ya Yanga sasa hivi itoke hapa iende Kigoma, au timu ya Yanga itoke hapa iende Mwanza, utaona timu ambayo iko Mwanza haina mashabiki sawa na mashabiki wa timu hiyo ya Yanga. Yaani Yanga anakuwa mwenyeji Mwanza, Simba anakuwa mwenyeji Mwanza, si ndio? Kwa sababu timu zetu mbili ndio zimeshika mpira wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hata kama ikileta VAR ikiletwa na ikafanya kazi, si ndio?
Ndio.
Bado kutakuwa kuna shida kwenye maamuzi, kwa sababu anatafsiri sheria 17 za mpira bado atakuwa kwenye zile timu mbili tu. Umenielewa? Tumeshuhudia hivyo kwa asilimia kubwa. Kuna namna ambavyo mtu anaweza kabalance weledi wake kwenye kutenda kazi, lakini bado itakuwa ni ngumu. Hii tumeiona Afrika Kusini, si ndio?
Ndio.
Yanga amefunga bao. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Goli la live kabisa, yani unaliona kabisa ni chuma bao Yanga wamefunga. Si ndio?
Goli la kideo.
Lakini amekataliwa na VAR ipo ndani. Sio kwamba unaenda kuitafuta sokoni ndio uje uiangalie. Iko pale pale kwenye vyumba. Tena mwamuzi ni kuchungulia tu na kutoka.
Alafu cha kuongezea hapo Passion, jambo linalosikitisha, japo siwapendi Yanga lakini Yanga nawaheshimu.
Jiridhishe.
Yule referee aliyokuwa anachezesha siku ile, sikumbuki alikuwa anatoka nchi gani, alikuwa Mwarabu. Umeona eh? Yaani wakati kuna infringement, nikisema infringement kwenye mpira maana yake kuna kosa limetendeka kwenye wakati mpira unachezwa, kuna kosa limetendeka la kawaida, yani la kimchezo. Yule mwamuzi kakimbia kaenda kuangalia VAR, lakini ile kosa la kawaida halilingani uzito na goli, lakini wakati goli linaleta matatizo, amesimama katikati tu anazungusha filimbi yake mkononi kwenye kidole.
Ndio.
Lakini sasa unajaribu kuuliza, hivi utata wa goli na utata wa rafu ya kawaida kipi kikubwa? Kwenye rafu ya kawaida ameenda kuangalia.
Sasa labda tafsiri rafu unaweza kumvunja mtu mguu, ni dangerous play.
Kwenye utata wa goli, Goli Hapana, ushindi wa mpira unatokana na goli, hautokani na rafu.
sio muhimu kama goli. Labda tafsiri kwamba huu ni afya ya mchezaji.
Hapana, yule alikuwa anatekeleza maagizo, ndio maana tumesema kwenye hii mipira yetu
Anatekeleza maagizo. Maagizo gani Kaduguda wewe?
Mipira ina maagizo Si kama vile kama Yanga na Simba wanacheza, mtu anaweza akapewa maagizo.
Sasa yupi sasa? Yupi anapewa maagizo?
Referee anapewa maagizo.
Anapewa maagizo na nani?
Ana watu wanampa maagizo.
Maana ligi inachezwa.
Na hapo Stadio anachokisema Kaduguda sio kwenye soka la Afrika tu, hata Ulaya. Utakumbuka kabla ya ligi kuu ya Uingereza kuanza, waliitwa marefali wote, wanaulizwa wewe ni timu gani? Unaona? Kama wewe ni shabiki wa Arsenal, basi uweze ukachezesha mchezo wa Arsenal na timu. Ina maana unapewa mchezo mwingine against kabisa na timu yako.
Sasa utasema ukweli.
Lakini hapo Fadhili Malango. Manchester United walikuwa na mwanachama hai na ni mwamuzi anaitwa Howard Webb. Alikuwa na kadi kabisa ya wanachama Manchester United. Yaani ni mwanachama, anajulikana kabisa huyu ni mwanachama wa
Ndio.
Wa Manchester United.
Manchester United. Na mechi za Manchester tena za dabi anachezesha. Lakini kuna namna ambavyo unaona ameng'ata meno kweli kweli.
Ndio.
Umenielewa? Yaani ameng'ata meno Sijui mtu amedondoka kule, watu wanapita naye.
Kweli kweli.
Umenielewa? Hakuna kuleana leana. Hii ni kwa sababu gani? Tayari wale watu wameshatushinda kwenye weledi. Kwenye kazi wametushinda. Yaani wameacha kazi, wameweka pembeni mapenzi, wameishi kwenye kazi kwamba hii ni kazi yangu ambayo inanilipa. Mapenzi yangu nimeweka pembeni. Si ndio?
Ndio.
Hii kadi yangu kwa sasa kwenye dakika 90 haifanyi kazi. Itafanya kazi baada ya dakika 90 kumalizika. Lakini huku kwetu sisi mtu hana kadi ya wanachama, wala sio mwanachama hai wa hizi timu, lakini bado kwenye maamuzi anaishi kwenye mapenzi.
Huku sasa si unaweza usiwe na kadi ila ukawa ni mpenzi mnazi. Wenzetu kule mbele bana, sawa, Kaduguda huwa hapendi tusema wenzetu, lakini mimi nasema wenzetu kwa tafsiri ya kwamba wale ni wanadamu wenzetu.
Ndio.
Wale bana wenzetu kule wamenyoka hivi.
Sio wanadamu, wale ni watu.
Kule bana wenzetu wamenyoka hivi, yani kwenye yellow yellow, green green, black black, white white. Unajua tunaweza kusema wametutangulia kwenye vitu vingi, lakini sioni kama inasaidia. Mfano, hata ukimuuliza mwamuzi wewe ni Arsenal, Chelsea, Liverpool au Newcastle, akikwambia mimi ni Newcastle, target ni kwamba asichezeshe mechi Ambayo inahusiana na Newcastle. Lakini je, kwa mfano tunaangalia labda Arsenal yuko kwenye piki, anautafuta ubingwa wa EPL. Mimi mwamuzi ni Arsenal. Sitochezesha mechi za Arsenal kwa sababu mimi ni mnazi wa Arsenal, si ndio? Lakini sasa wakati napewa kuchezesha labda mechi ya Man City na Manchester, najua kabisa mpinzani wa Arsenal ni Man City. Mimi siwezi kwani kumpendelea labda Liver ili ni muangushe City, kwa sababu unajua akianguka City hapa ni kibalance, watoe sare au City akipoteza ni advantage kwa Arsenal. Mimi naona bado haisaidii. Mimi nafikiri kuna wakati
Yaani
weledi ndio ukae mbele zaidi. Kwa hiyo hivi vitu hata vikija Bongo,
Ngoja nikwambie, hivi vitu Tanzania, si ndio? Ni ngumu kuviepuka kwa sababu moja tu. Sisi tumekuwa tukizikuta hizi timu
Simba na Yanga.
Tumekuwa tukizikuta hizi timu kila sekta, si ndio?
Ndio.
Utaikuta hii timu ipo kwenye Tanzania yetu sisi. Kila sekta utaikuta, si ndio? Hii haina tofauti. Ukienda Al Ahly, ukienda kule Misri, utawakuta tu kuna wanazi wa Zamalek, kuna wanazi wa Al Ahly. Wapo tu.
Watakuwepo tu mahali popote.
Yes, lakini sasa sisi kwetu kuna muda inazidi mpaka inatushinda kwenye weledi wa kutenda kazi.
Nani Peter, ndio maana nikakwambia hiki kitu chote ukianza kuvidadavua kimoja kimoja utapata shida. Hii ni culture.
Utamaduni.
Ni utamaduni. Utamaduni unakwenda una advance taratibu. It's a gradual process.
Mpaka unaenea.
Mpaka unaenea. Kwa mfano, mimi wakati nakuwa, mtu mzima akiingia kwenye basi umekaa kwenye siti, unaamka unampisha. Definitely. Lakini leo unakwenda mtu mzima kama mimi, unamkuta kijana ana simu yake pale, ndio analala kabisa, anazidisha kufutafuta namna hii, kama hakuoni mtu kama mama yake mzazi. Hii ni culture, yani ni mambo yamebadilika. Ngoja kwanza basi. Sasa nikwambie huyu